Niweke live. Niweke live.
Anapiga sauti yake.
Niweka live.
Mvua raining Nairobi cut and off. Au boost nayo iende.
Ah, imeisha. Ndio upate hiyo watch time kubwa, lazima ikuwe video kubwa ya dakika mingi na watu wengi wa watch.
10 minutes.
Hiyo na ni kadogo kana ongezeka haraka.
Enda mpaka.
Kuna ingine niliweka nini? Haina shida, nitaweka live. Niliweka stream live usiku ikanipea 50 hours. 1 hour ikanipea 50 hours. Next day nikaona ilikuwa sijui ilikuwa kale kadogo kabisa ndo kanaanza.
50 hours.
Next day ikanipea 50 hours.
Ukaanza. Ah,
Inaongezanga saa 4 mchana. Hii bado ni short, ni kadogo.
inyeshe saa hii saa 11 ikuwe jua kali.
Hii itashinda hivi leo. Ndio kwa jua. Ishi utaona jini hapa saa hii.
Kuna mtu atatoka saa nini?
Na wewe kwani huwekangi zako na video?
Video. Eh? Nachoka na hizo, mi naangalia tu,
Ah, inafaa uweke tu hii tatu. Achana na
naweka reels ya watu tu na post, ama niingie TikTok mavela.
naachana na TikTok.
Kijana mavela zimeshika bag yako red leo unaenda.
Kuna video nimeweka hiyo. Nimeshika bag. Hii ni ya kitambo.
Ile
Ni Kayole.
andika yule ulikuwa ukienda wapi?
Nilikuwa nikitafuta nyumba huko. Lakini nilikuwa nilipe 4500. Nikapiga hesabu, we fare mia, fare mia. Mimi nikaogopa. Yule jamaa akaniambia, kijana, unatafuta nyumba na hujajipanga mfuko.
Kuja kwetu, kuja huko Landmawe.
Kuna nyumba ya mawe.
Ya daktari
Ina nyumba ya mawe.
iko Landmawe Railways, nyuma ya railways iko hapo nyuma university tu wale wana
Huko si ni watu wakianza kuandamana, watu wanajaa hapo.
ni ile tu, hakuna maandamano hapo.
Na hapo nakuja kupandia gari wapi?
Ni railways tu hapo kwa tu university 20 Bungoma Catholic hapo tu mahali kuna kalenda.
Asubuhi napiga lami, jioni.
Hakuna ukienda na miguu unafikanga 20 minutes kwako.
Ama upate ni kuna kaa saa hii. 25.
Sasa hii ni 30 minutes ama 25.
Ah.
Unajua Tuku University mahali iko.
Ndio Technical University of Kenya.
Sasa kuna flyover inapanda hivi inateremkia kwa nyumba yako sasa.
35 si mingi.
Tembeanga ujue Landmawe hapo tu university hapo. Watu wanafunzi wanaishi hapo.
Kama ni area za wakora.
Wako sawa. So watu Wanandi wamejaajaa hapo.
Nani?
Kwa hiyo nyumba za walemavu.
Wakale.
Wengi.
Oh, wenye wanasoma shule hapo.
Naonanga nikipitanga wanakoroga hapo na wengi sana.
Wanaambia nikate fence saa hizi. Hizi kuna kazi unaweza kata fence.
Amekuonyesha wakati unakata stima.
Eh. We, hiyo ni mbaya, sasa ni mbaya hiyo. Hiyo. Chini ikupanishe huko.
Hawezi kuumiza ile.
Inakuparalyze. Kuna nini ameruka hapo. Kwanza tupange tumike tumike.
Unaenda kukata miti.
Sina.
Na wewe unaenda sasa.
Ah, na alarm pia. Pia nafaa uende pia kwa alarm.
Alarm inalia tena. Ukigusa.
Kuna kitu anaweka saa hii, ameniambia kuna kitu anaweka atanionyesha.
Ile ya alarm.
Sijui ni alarm ama nini.
Mtu akigusa tu hivi analia.
Kuna watu wanawekanga video ya ile 5 minutes, mtu anaweka ya 2 hours.
Na unapata iko na usindike ya 2 hours na ipate 2K views.
Ile kubwa kama ile ya mpira na ile ya mpira.
Hata communication tu, kuongea tu story nzuri. Yeah, news topic top stories. African stories. Hii yani kwa content yako ni African stories.
Wewe umeosha huko na tena ndio hiyo matope imeingia leo.
Hii hapa.
Unajua ikinyesha inaleta.
Twende ama tukae hapa mpaka saa 8.
Mnafanya nini kwa store? Tunafagia hapa hakuna.
Masaa ya kazi. Nitaweka ile nini, ile thumbnail fake. Unajua thumbnail fake? Thumbnail fake.
Hiyo ni?
Cover.
Oh, ile white.
Niweke gari ni gari imeingia kwa maji. Wakifinya waone hii.
Kama ile siku tulikuwa alafu akaweka ilikuwa kwa mkate.
Kuna kitu tuliekanga, sijui ulikuwa unakula nini? Mamkate
Ah, huko mbele sijui uliweka ma DVD ama nani.
ya Ruto.
Eh, tukipiga hivi ni sisi.
Sitaki story za Ruto. Ah, unaona kama iwekwe hivyo alafu boost.
Eh.
Itaenda kuenda. Hiyo siku najua siku najua kuboost.
Na hiyo kitu nini imewekwa kwa sheria ile ya kuingiza vitu takataka hapo kwa simu.
Ah, bora tu ni usiongee niseme Ruto ati usiongee, unajua pia bado sasa inachukua sauti.
Eh.
Useme ati oh na nini mbaya hivi hivi ndio kuja. Hii utaenda. Ama uweke porno, vitu mbaya mbaya huko inaenda.
Eh.
Ama ucomment vibaya.
Atanipata wapi?
Hii simu inakupeana location, angalia ni huyu alicomment.
Wewe anakuja kwa Kioko.
Anaitwa huyu. What device used to comment this? Huawei. We waangalie hii simu si iko na map, iko na sijui kitu fulani, sijui ni CP.
Kwani anajuaje simu yangu? So anakuja kwa Kikuyu
Wanaangalia inatumianga wifi gani ya Jemima. Jemima iko wapi?
vile ni
Kilimani. Location waitrack ione red red ndio hiyo. Utaona msichana anakuja, ako tu hapa. Iko point tit tit tit, impoint tit ndio huyu. Kuja hapa kasia. GPRS. Unajua siku kuna GPRS kwa movie movie.
mm.
Au microchip. Hii simu ziko na hizo vitu.
Eh. Sasa hiyo kitu inakutrack wewe kwa mwili iko.
Ukitaka usishi ikiweka kwa gari iende Mombasa, wataenda huko.
Eh.
Lakini ukiwa bado nayo kwa mfuko, si unanaswa.
So inaonekana inaenda Mombasa Road, iko Kitui, Mtito Andei. Imelala kidogo Handei hapo.
Kidogo. Si Sonko alifanyanga hivyo siku alinaswa.
Mm.
Ile siku alikuwa chini na akawekwa na akapandishwa ndege.
Kwani aliweka aje?
Si alichukua simu akaweka iende Mombasa. Na yeye sijui aende wapi. Tena wakaangalia, wanajua simu yake na wanajua simu ya bodyguard wake. Wakaangalia Sonko anaenda Mombasa na bodyguard wake anaenda Kisumu. Sasa simu alienda iende Kisumu. Na yeye anaenda Mombasa na bodyguard wake. Kumbe wana track bodyguard wake.
Kai.
Akaenda wakatrack huyo bodyguard wake.
Na nani alipea namba ya bodyguard?
Hakuna kitu julikani hii Kenya. Wanaenda hivi na bot, wasema hapana. Weka road block, angalia hapo, simamisha hiyo gari namba fulani. Simamisha ndio huyu. Kuja hapa na akawekwa chini na akapandishwa ndege, sijui apelekwa wapi.
Buda.
Alikuwa anatoroka.
Hii gari ya hii simu yako inaenda Kisumu na wewe unatudanganya hapa.
Na akapandishwa ndege na kwanza ikafinya hivi lakini ikakazwa kabisa. Akalia, unakumbuka kuna sauti alitoanga, sijui kama ulionanga hiyo clip. Hii kitu nilikuwa nataka iende 10 minutes. Twende hapa.
Wacha ijae hiyo.
10.
Mm.
Angalia huku kama Julia anakuja.
Ah, hizi kuja sana.
Ama ni zoom, acha ni zoom kidogo. Ah, shit. Simu yangu itaanguka. Kwani haifiki? 10.